Hatimaye Zari ameendelea kujitetea pia kwa upande wake, na time hii hapa amemuomba Baba Toa Mbombo, mmewe, bebi wake pia Bwana Shakib au vipi, asiweze kuondoka, baki naye pale, lakini pia asiwasikilize wanadamu kwa kile ambacho wanakizungumza kwenye time hii hapa. Unajua kama jana hii nilizungumza pia kwamba naamini sasa hivi kwa upande wa Zari the Boss Lady mambo hayako poa kabisa kwa kile ambacho kimetokea siku za hivi karibuni. Just imagine, embu kidogo at least vaa viatu vya Shakib, halafu wewe uwe kama ndiye mwanaume wa Zari the Boss Lady hivi, kwa yote ambayo umeyaona kupitia Netflix, lakini vuta picha juu ya kile ambacho kimetengenezwa na Netflix ambacho Zari mwenyewe anasema eti hakuzungumza vile, wakati ukitazama kwenye video unamuona yeye mwenyewe ndo anazungumza. Yeye anasema iko edited sana na wametengeneza mazingira tu ya kufanya waburudishe watu baada ya kuonekana kama anamuomba Diamond Platnumz hivi waongeze mtoto wa tatu. Sijui kama unakona nielewa hivi. So bwana Shakib ni kama alivyopata nafasi ya kutazama amegundua pia anaishi na mwanamke ambaye moyo wake upo kwa mwanaume mwingine. Hii ndio tafsiri ya kile ambacho Zari the Boss Lady anakilaumu sana kupitia Netflix. Lakini jana pia aliweza kuandika maneno mabaya sana kuhusiana na show hii ya Young Famous and African kwa kile ambacho amekifanya, namna ambavyo amemtengenezea mazingira ya kutrend kwa engo mbaya zaidi kwa Zari the Boss Lady. Unajua ni kwamba before ya hii reality show kuanza kuruka kulikuwa na makubaliano mengi sana, lakini moja pia kati ya makubaliano hayo ni wasanii hawa kulipwa pesa nyingi juu ya show hii. Sasa hivi ni kama hizi pesa pia zinawatokea puani, kwa kuwa Netflix pia wametengeneza kitu ambacho kitakuwa na mvuto sana, kita trend kwa watu wengi ili wao pia waweze kutengeneza mtonyo. So unadhani ni watu wangapi wamevutiwa na show hii na kwenda kuitazama kupitia Netflix? So hiki ndio kitu ambacho wao walitaka kukifanya, lakini Zari anaona ni kama wamezingatia sana engo yao kuliko kufikiria kwenye ndoa yao. Kuna sehemu kwenye ujumbe mrefu ambao Zari aliuandika kwenda kwa Diamond Platnumz akimjutia pia kufahamiana naye, kuzaa naye, namna ambavyo jamani kama anamzalilisha hivi, ikiwemo pia kusema yeye ndio kama introduce Diamond Platnumz kwa wana East Africa. Kuna pahala fulani hivi Zari anasema ulichokizungumza kinaleta mgogoro na matatizo kwenye ndoa yangu, sijui kama unakuwa unanielewa hivi. Hivyo ndivyo Zari alizungumza. Lakini mapema jana jioni hivi Zari ameweka huu ujumbe kwenye Instagram account yake, ikiwa ni moja pia kati ya jibu ambalo watu wengi tulilisubiri kwa hamu kuona ni kipi ambacho The Boss Lady Zari atakizungumza kwa bwana Shakibu baada ya kusikiliza ama kuitazama ile show nzima inavyokwenda, kwamba ana wish kupata mtoto mwingine na bwana Diamond Platnumz. As usual, nimekujuza, ungekuwa wewe mtoto wa kiume una date na Zarina Hassani, sasa hivi ungevaa viatu vya Shakib, just like ungekuwa unafiri aje firi aje kwa kile ambacho kimezungumzwa. That's why nimeomba unitumie pia ujumbe wako. Huu ni ujumbe wa Zari the Boss Lady kwenye Instagram account yake kwenda kwa baby wake Shakib, ambao ameandika kupitia Insta story pale baada ya kuposti picha moja ambayo amekumbatiana na bwana Shakibu, anainusuru ndoa yake. Mimi tufahamu, lakini huenda bwana Shakibu sasa hivi kuna maumivu ama kuna maamuzi ambayo anayapitia na anataka kuyachukua sasa hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea, na baada ya kuona hizi kauli kwa Zari the Boss Lady. As you know, pia sisi watoto wa kiume bana, inafikia time mtu anaona mimi nataka niendelee na maisha yangu bana, unajua tena, na ukizingatia pia unakuwa ushapata chochote kitu pale. Najua boys. Ukizingatia pia sasa hivi bana Shakib amechezea kichambo sana baada ya Fantana mrembo huyo kusema eti Zari kaolewa na jamaa wa sekondari, yaani mwanaume wake ni mtoto mdogo sana, so anamwona Zari kama hazimo kichwani. Ai, ni kama Fantana hakubaliani pia na mambo ya age is just a number kwenye mahusiano. Yeye anataka kile ambacho anatamani kiwe ndio kiwe kinakuwa kwa wakati sahihi ambao anaona vitu vitakuwa vinaenda fresh kabisa, au vipi jama? Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Okay, yeah. Jaribu kupitia jambo hapa. Huu ni ujumbe sasa kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kwa bwana Shakib. Ame drop kwa Kiingereza zaidi, lakini kwa faida yako na kwa karibu na Hot Chamber achane kutafsiria. Zari anasema naomba usisikilize wanaoyasema mume wangu.
Lakini pia ameandika hapo chini kwamba nimekuchagua wewe kati ya wanaume wote ambao niliwaona hapa duniani, nimekubaliana na wewe, nimeamua kuishi na wewe. So mshikaji wangu, just like naomba unisikilize mimi tu, achana kabisa na mambo ya wanadamu. Oi oi, inakuagaje mwana Hot Chamber, dopisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubless like now, tuweze kwenda saa niandikie tu kazani wa comment tafiri happy ile kinoma noma. Let me say now to be hapa, see you next time.